Kilimanjaro, hodi Same, hodi Kilimanjaro. Na hapa na ripoti kutokea Same, mkoa wa Kilimanjaro, ambapo mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM atafanya mkutano wa kwanza na wakazi wa Same kuomba ridhaa ili waweze kumchagua ama kunadi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mara baada ya Tanga, sasa mgombea urais anaingia mkoa wa Kilimanjaro ambapo atazungumza na maelfu ya Watanzania hapa Same, huku akiomba ridhaa ya maelfu ya Watanzania waweze kumchagua katika uchaguzi mkuu 2025 utakaofanyika Oktoba 29, 2025. Lakini kingine ambacho anasisitiza ni wananchi kujitokeza kwenda kupiga kura kwa wingi ifikapo Oktoba 29.
Same oye! Hii ni kweli reception. Ina maana wanasame wamenikubali na walikuwa wananisubiri kwa hamu. Kama wanasame ni wakwe na mashemegi, basi nimekubalika. Same oye! Nawashukuru sana, nawashukuru sana wanasame kwa umoja huu na mshikamano mliouonesha. Nashukuru sana. Ndugu zangu, kama mnavyojua, lengo la ziara yetu mara hii si kikazi, bali ni kuja kunadi ilani ya Chama cha Mapinduzi na kuomba kura. Lakini kabla kufanya hivyo, mniruhusu nami nipitie kidogo. Wabunge wamesema, wagombea ubunge wamesema yale tuliyoyafanya, nami nitagusia machache sana. Niseme tu kwanza, nikiri mabilioni yameingia kwenye wilaya hii kwa sababu ya kufanya kazi za maendeleo. Same oye! Lakini niwaambie, mwaka 2010 nilipoanza kampeni kwa mara ya kwanza kama mgombea mwenza, kituo cha kwanza kwenye kampeni zile ilikuwa hapa Same. Na nilikwenda kwenye kijiji kimoja, sikumbuki jina, kulikuwa na uwanja wa kampeni Hedaru, na pale nilikikuta kizahanati kibovu sana, na lililonisikitisha, walikuwa wanatoa huduma za kina mama wajawazito kujifungua pale, lakini hali niliyoiona haikunifurahisha hata kidogo. Kwa hiyo pamoja na kwamba nilikuwa mgombea mwenza, lakini niliweka nia kichwani kwangu kurekebisha hali ile kwa Tanzania nzima. Leo namshukuru Mungu, nimeweza kuirekebisha hali ile. Nimeweza sana kurekebisha, na tutaendelea kujenga hospitali za wilaya, kujenga vituo vya afya vyenye zana kamili za matibabu, lakini pia madawa na watumishi. Tutaendelea kufanya kazi hiyo. Pwani, Chalinze na Bagamoyo, katika kutoa taarifa za huduma za afya, hawana mwanamke aliyefariki wakati wa kujifungua kwa mwaka mzima huu. Na hilo ndilo lilikuwa lengo letu. Hilo ndilo lilikuwa lengo letu. Kufa kupo, tutakufa, lakini kujifungua isiwe sababu, kuleta maisha mapya isiwe sababu. Kwa hiyo tutajitahidi kueneza vituo vya afya, hospitali za wilaya zenye vitendea kazi kamili kwa Tanzania nzima. Na kwa hapa, kwa ahadi yetu kwa wanasame na Watanzania, ahadi yetu kwa wanasame na Watanzania ni kuhakikisha kila Mtanzania anapata huduma maji safi na salama karibu na alipo. Hiyo ndiyo ahadi yetu. Ndugu zangu na Same, natambua ajenda yenu kubwa zaidi ya miundombinu, barabara. Niseme kwamba tulianza na ujenzi wa barabara ya Mkomazi Kisiwani Same yenye urefu wa kilomita 101, ambapo barabara hii tumeigawa kwa sehemu mbili, lots mbili. Kipande cha kwanza ni Mkomazi Ndugu kilomita 36, ambapo ujenzi umeanza na gharama yake ni bilioni 59. Lakini pia mkandarasi hapa ameshajenga kilomita 10. Lakini vile vile tumeshampata mkandarasi wa ujenzi wa sehemu ya pili ya Mroyo Same Kilomita 51, na tayari tulishasaini mkataba, tunasubiri mkandarasi kumlipa fedha za awali ili aanze kazi. Niwahakikishie kuwa tunaenda kukamilisha barabara hii muhimu kwa usafirishaji wa mazao ya kilimo. Vile vile natambua kwa kule tarafa za Mamba na kwengineko kunakolimwa tangawizi, wakati wa mvua ni shida sana kuteremsha tangawizi kwenda kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo tunakwenda kuzijenga barabara za milimani kwa kutumia zege na lami, vipande zege, vipande lami. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuweze kufanya kazi hiyo